Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Julai 29 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi. Linaanza na habari inayosema wanandoa wakutwa wamefariki ndani ya nyumba yao. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema wanandoa wakutwa wamefariki ndani ya nyumba yao. Lakini mchujo wa Tiania CCM ulivyofanyika hadi usiku mnene. Mchujo wa Tiania CCM ulivyofanyika hadi usiku mnene. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini taharuki, mwili wa mtoto aliyepotea ukipatikana mto Naura Arusha. Na viongozi wa Chadema Nkasi wakamatwa polisi sababu yatajwa. Viongozi wa Chadema Nkasi wakamatwa sababu polisi wataja. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema Jaji Mwanga aigomea Chadema atoa sababu. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Mwananchi inasema Jaji Mwanga aigomea Chadema na atoa sababu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie sasa kwenye gazeti lako. Kwenye gazeti la Nipashe kuna habari kubwa zinazosema uvutaji shisha nchini washtua sheria tumbaku sasa kufumuliwa. Uvutaji shisha nchini washtua sheria tumbaku sasa kufumuliwa. Lakini kulikoni Mbeya kila kukicha ajali. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe inasema kulikoni Mbeya kila kukicha ajali. Lakini uchaguzi 2025 ziliko kura za ushindi. Uchaguzi 2025 ziliko kura za ushindi. Na tume yaweka wazi takwimu za wapiga kura ambazo zinatoa taswira ya maeneo ambayo vyama vya siasa na wagombea watapaswa kuelekeza nguvu kubwa ili kuvuna ushindi. Hiyo ni habari inasema uchaguzi 2025 ziliko kura za ushindi. Tume yatoa takwimu za wapiga kura. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini jaji agoma kujitoa kesi ya Chadema. Jaji agoma kujitoa kesi ya Chadema. Mchezo mchafu ununuzi pamba wagundulika. Mchezo mchafu ununuzi pamba wagundulika. Hiyo ni habari ukurasa wa 10 kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kwenye gazeti la Nipashe inasema kiini cha tajwa watumishi kuvujisha siri za serikali. Kiini cha tajwa watumishi kuvujisha siri za serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa asubuhi ya leo kwenye gazeti ya Nipashe ni uchaguzi ziliko kura za ushindi. Ni baada ya tume ya taifa kutoa takwimu za wapiga kura. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Hiyo ni kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Lakini tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania. Uzalendo Kwanza linaandika Pinda azungumzia maadili ya uongozi wa vyama vya ukombozi. Lakini Tanzania yaanzisha jukwaa la akili unde. Tanzania yaanzisha jukwaa la akili unde. Wanachama 11 wa Chadema washikiliwa na polisi Rukwa. Wanachama 11 wa Chadema washikiliwa na polisi Rukwa. Lakini litasaidia kufungua fursa kwa vijana na kulinda maadili. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Lakini tukiachana gazeti la Taifa Tanzania, tuangazie gazeti lako la Rada linaandika agenda nyuma ya pazia yaliyojificha tume huru ya uchaguzi. Agenda nyuma ya pazia yaliyojificha tume huru ya uchaguzi. Kapteni Chiligati awapigia debe wagombea. Lakini muonekano mpya ladha tofauti. Polepole ana agenda ya siri. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Rada inasema Polepole ana agenda ya siri. Habari inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Rada. Lakini gazeti lako la Tanzania Leo asubuhi ya leo lenyewe pia lina habari kubwa zopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema Ilala kutoa mkopo wa bilioni 1 kwa vikundi 449 wiki hii, DC Mpogolo asema. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Watanzania milioni 37.6 kupiga kura Oktoba 29, INEC yapongezwa. Watanzania milioni 37.6 kupiga kura Oktoba 29, INEC yapongezwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo ukurasa wa mbele. Lakini habari kubwa ni kudumisha amani utulivu. Huyo ni Rais Samia asema tudumishe amani na utulivu. Lakini achangia milioni 50 ujenzi wa ofisi ya KKKT. Mwigulu afunguka msingi wa maendeleo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti ya Tanzania Leo ukurasa wa mbele.
Lakini Kafulila aeleza manufaa ya ubia sekta binafsi umma dira 2050. Kafulila aeleza manufaa ya ubia sekta binafsi umma dira 2050. Lakini aitaka jamii ibadilike kupanga familia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini habari kubwa kwenye gazeti ya Tanzania Leo ni kudumisha amani na utulivu. Huu ni msisitizo wa Rais Samia Suluhu Hassan, asema tudumishe amani na utulivu, na hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Na tuangazie sasa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo linaandika Jaji Mwanga agoma kujitoa kesi mgogoro wa mali Chadema. Jaji Mwanga agoma kujitoa kesi mgogoro wa mali Chadema. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini waziri mkuu ashiriki ufunguzi. Waziri mkuu ashiriki ufunguzi jukwaa la 4 la kibiashara uwekezaji Afrika na Caribbean. Waziri mkuu ashiriki ufunguzi jukwaa la 4 kibiashara uwekezaji Afrika na Caribbean. Lakini mchujo wa CCM hadi usiku wa manane. Mchujo wa CCM hadi usiku wa manane, walioteuliwa wahaha kila pembe wakisubiri kauli ya CCM, lakini waandishi wa habari wakesha kusubiri majina. Huo ni mchujo ndani ya CCM hadi usiku wa manane, waandishi wa habari wakesha mpaka usiku wa manane, lakini watiania nao wahaha kila pande. Na gazeti lako la Wamachinga kuna habari inasema Tanzania yathibitisha dira ya kimataifa mageuzi mifumo ya chakula duniani. Tanzania yathibitisha dira kimataifa mageuzi mifumo ya chakula duniani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Wamachinga. Habari inaendelea kwa kina. Lakini gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa asubuhi ya leo, lenye linaandika habari inayosema waziri mkuu ashiriki ufunguzi jukwaa la 4 la kibiashara na uwekezaji Grenada. Waziri mkuu ashiriki ufunguzi wa jukwaa la 4 la kibiashara uwekezaji Grenada. Lakini kampuni ya Gemos yaibuka kidedea tuzo za usafirishaji. Na CCM hakuna kulala mpaka usiku wa manane. Hiyo ni kamati kuu inasema CCM hakuna kulala. Kamati kuu ya kesha kuchuja majina ya watiania walioomba kuwania nafasi za ubunge kabla ya kuwatangaza. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Lakini katibu mwenezi BAWACHA Taifa ahamia Chauma. Katibu mwenezi BAWACHA Taifa ahamia Chauma ni Sigrada Mligo akilalamikia kauli ya kubeza mchango wake mazingira ya unyanyasaji wa ndani ya chama. Hiyo ni mwenezi ni katibu ahamia Chauma. Hiyo ni harakati za kuendelea kuhama chama cha demokrasia na maendeleo. Sasa ni zamu ya katibu mwenezi wa BAWACHA Taifa ahamia Chauma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini maslahi mapana ya nchi yanazingatiwa utekelezaji mradi wa Ikopu. Huyo ni Dr. Mtarijio atoa neno. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, linaandika ni CCM hakuna kulala, watiania wakesha wakihaha, lakini wanahabari nao wako macho kuandaa kutuhabarisha. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kurasa za michezo na burudani. Tunaanza kuliangazia gazeti lako gazeti la Mwanahabari linaandika Nigeria Zanzibar Heroes hakuna mbabe. Nigeria Zanzibar Heroes hakuna mbabe. Lakini Aucho Inonga wamfuata Gamondi. Aucho Inonga wamfuata Gamondi. Simba ya wananga Yanga usajili wa Sowa. Simba ya wananga Yanga usajili wa Sowa. Lakini Manyama kutua Mtibwa Sugar ama KMC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini habari kubwa ni ya Sowa amesajiliwa Simba, lakini Simba ya wananga Yanga. Lakini gazeti la Wamachinga naandika Maximo nitasuka kikosi bora KMC. Huyo ni Maximo asema nitasuka kikosi bora KMC. Mo Dewji afanikisha usajili wa Sowa. Mo Dewji afanikisha usajili wa Sowa. Mkandala awatema Kagera Sugar. Hiyo ni habari inasema Mkandala awatema Kagera Sugar, habari ya michezo kabisa ndani ya gazeti la Wamachinga. Lakini kimataifa, Ancelotti aitengeneza Liverpool imara. Lakini kwenye gazeti lako gazeti lako la Mwanaspoti lenyewe kwenye kurasa wa mbele linaandika kigogo mzito atia mkono Msimbazi wajiandaa kucheka. Kigogo mzito atia mkono Msimbazi wajiandaa kucheka. Lakini usajili wa Fei upepo umebadilika. Usajili wa Fei upepo umebadilika, huku Aucho awafuata Chama Mkude Singida. Aucho awafuata Chama Mkude Singida. Lakini kimataifa, Mbeumo anapikwa huko Man United. Mbeumo anapikwa huko Man United. Lakini kwenye habari picha inaonyesha hapa kuna Azam namba 6 imekalia kigoda, huku mbele yake kuna jezi tatu, jezi tatu zote zenye namba 6. Kuna Simba, Yanga na Kaizer, wapi pa kuelekea? Hiyo ni habari picha ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Imepambwa kabisa. Huyu namba 6 kutokea Azam anashindwa kufanya maamuzi kati ya namba 6 za timu tatu. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa michezo, na ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.